Yeah, ni Samauvet Media, Samauvet Film kama ilivyo kawaida yetu kwenye kipindi cha The Connect. Leo tumekutana na sound engineer ambaye amehusika vizuri kabisa kwenye masuala ya sound katika movie ya Jamii Yetu, na yupo hapa studio kwake, na leo tutazungumza machache, na kama unavyomuona hapo mbele atajitambulisha majina yake na kisha tutaendelea na mazungumzo. Kwa faida ya mtazamaji, nadhani Mr. Producer ungejitambulisha ili watu waweze kutambua wewe ni nani. Karibu sana.
Asante, naitwa Kelvin Emmanuel, ila watu hupenda kuniita Key kwa sababu ndo jina nalopenda kulitumia sana kwenye mziki.
Okay, Key ilitokana na nini?
Nikutana na Kelvin Emmanuel nikaongezea Y mwishoni nikaona inaleta maana Key funguo.
Ah, okay.
Sehemu ya kutobolea yani.
Okay.
Ndio.
Bwana, wewe ni producer.
Ndio.
Nadhani kabla tujazungumza swala la muziki la filamu ya Jamii Yetu, tuzungumze kidogo kuhusu swala la producer.
Ndio.
Wewe umeanza mwaka gani kufanya production?
Nimeanza zamani 2017.
2017.
Ndo nimeanza kujifunza.
Yeah.
Lakini 2019 kama sikosei nimeanza kufanya production. Nilianzia kufanya kanisani sasa. Yaani nimeanza kurekodi watu kabisa wanalipa na hela.
Okay.
Ndio.
Na ulikuwa kama unakumbuka, una kumbukumbu vizuri, unaikumbuka nyimbo ya kwanza ambayo uliwahi kurekodi?
Ndio. Nyimbo ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni nyimbo moja ya kwaya hivi. Kwaya fulani hivi kutoka kijijini huku, kwaya sijui inaitwaje, ni muda mrefu nimesahau jina, lakini nyimbo ninayo ipo kwenye external, ni zamani kweli yani.
Okay. Na ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwa kuwa ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufanya production?
Ndio. Kiukweli nilikuwa na hofu. Nilikuwa na hofu, afu nakutana na watu, afu sina yale mazoea kwamba nafanya kazi. Yaani nilikuwa na hofu sana siku hiyo.
Na nini kilikupelekea ukafanikiwa kuikamilisha hiyo kazi pamoja na hofu uliyokuwa nayo?
Ni kujiamini, afu pia nilikuwa na watu pale nikaona kama wanaelewa ninachofanya, wakasema mbona anafanya vizuri sana. Afu sikuwa na vyombo. Yesu unajua nilikuwa nafanyia kanisani, kwa hiyo nilikuwa natumia vitu vya kawaida, mixer, kinanda cha kanisa, sina monitor speaker, na kilaptop tu, na kwa hiyo natumia speaker kubwa zile, afu nakuta watu kama wanasema anafanya kitu kizuri.
No.
Nikabidi nijiamini, nikajipa moyo. Nikaona nitaweza.
Okay. Na baada ya hapo safari yako ya muziki ikaendelea
Ndio, baada hapo safari ikaendelea
na mpaka ukaja ukawa unafanya production vizuri kabisa nje ya kanisa.
nje ya kanisa. Nilikuwa na chumba kabisa na vifaa. Sio vizuri sana, lakini kutoka pale nilipokuwa nafanyia mpaka nilipokuwa nimeendelea ilikuwa nimevuka viwango fulani.
Okay. Na ilikuwaje mpaka ukakutana na hawa watu wa Samauvet Film na ukafanya hizo sound track na vitu vingine kama hivyo? Yaani ilikuwaje kuwaje mpaka mkakutana nao?
Story ni ndefu, lakini cha kwanza mimi ni mfanyakazi, studio ninayofanyia kazi hapa ni Samauvet Music. Lakini nakumbuka mwaka 2024,
Yeah.
mwezi wa 8 kasikosei wa 9 mpaka wa 10 hivi, sikumbuki vizuri, lakini nilikuwa studio yangu vifaa vilikuwa vimekufa vyote, yani kuanzia kompyuta, sijui sound card. Sasa nilikuwa nipo nyumbani na mshikaji wangu anaitwa J1 yupo Mwanza. Akanipigia simu akasema, "Wewe kuna studio hapo, umesema vifaa huna? Kuna studio hapo ipo haina producer." Nikashtuka kweli, niko Mafinga hapa hapa. Kuna studio imekaa muda mrefu haina producer. Kwa hiyo yeye ndo akamtafuta jamaa mmoja anaitwa JC. JC ndo hatukukutana na JC, maana JC alinielekeza tu, bwana fika Lumwago kituo cha boda. Baada hapo nikakutana na bosi, namuitaga bosi. Sema hapendagi kuitwa bosi, ila namuitaga bosi hivyo hivyo. Ndo nilipofika hapa nikaona tunaweza tukafanya kazi kwa sababu tunaelewana. Kwa hiyo ni hivyo kiufupi.
Okay, na mpaka mkaja mkafanya sasa sound track.
Ndio.
Ni nani ambaye alikuja akakufuata kati ya Samauvet Film au wewe?
Ni nani alitoa wazo la kuweka soundtrack ambazo wewe ulizitengeneza?
Wazo mimi mwanzoni sikuwa na wazo la kufanya soundtrack, lakini siku ya kwenda kushuti nilikuwa na kamera, nilikuwa nachukua behind the scene. Kuna jamaa anaitwa Beni, kasikosei mimi majina sishiki vizuri sana. Akasema sasa hapo nahisi producer umeshapata idea ya soundtrack hapo. Mpaka sasa hapo ulivyoangalia angalia, lakini bado nilikuwa sijapata idea kwa sababu nikawa sielewi idea inakuwaje. Kwa hiyo baada ya muda movie ikawa imeeditiwa karibu inaisha kabisa, yani mimi hata idea soundtrack sijapata. Lakini siku moja nilikuwa natoka nyumbani, soundtrack yenyewe niandikia njiani, yani nilikuwa naandika kwenye notebook ya simu, nikaiandika, kufika studio idea ya beat nikaipiga, nikaimba.
Okay.
Kwa idea ilitoka sana sana kwa Beni, niona ndo alikuwa anaongelea sana hilo swala la soundtrack.
Okay, na pamoja na ile soundtrack ambayo iliimbwa, lakini kuna beat nyingi ambazo zimepigwa mle, kuna vinanda vingi vimelia mle, kuna filimbi zimesikika mle.
Ndio, ndio, ndio.
Ilikupatia muda gani mpaka kufikiria kuvipata vitu kama vile?
Ni muda mfupi kweli yani. Kwa sababu nakumbuka siku niliyopiga soundtrack vifilimbi filimbi vyote nilipiga siku hiyo hiyo, lakini vitu vingine tumekuja kubadilishia mwishoni tu, lakini ni siku moja. Niseme siku ya kwanza nitumia sijui masaa 3 sijui, alafu siku ya pili hivi vinanilii hata nusu saa haikuisha kwa sababu vinanilii tu.
Okay, na pia kuna kwenye soundtrack mle kuna nyimbo ambayo wakati Jeni anataka kunywa sumu, kuna dada mmoja ameshiriki mle ndani kuiimba hiyo soundtrack.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa wewe ndo unahusika na hilo swala la soundtrack.
ndio.
Ulimpataje yule dada?
Yule dada tumekutana mbali kweli yani, japokuwa sio muda mrefu. Tulikuwa tuna ofa hapa studio za kurekodi kwaya.
Yeah.
Sasa kwaya yao ilikuwa imekuja hapa, sasa yeye akapenda kujifunza kinanda. Kwa hiyo ndo akawa anakuja kujifunza kinanda. Kwa hiyo siku hiyo alivyofika tu anakuja kujifunza kinanda, sisi tukamuunganishia utaimba soundtrack. Hakuwa hata amejipanga kwamba ataimba wala nini, lakini ilikuwa ghafla tu kwamba kwa sababu umekuja utafanya soundtrack.
Okay, bila shaka mtazamaji wetu tutakuletea huyo dada kwenye interview nyingine ambayo inafuata, tutakuletea huyo dada uweze kumsikia mwenyewe akizungumzia namna ambavyo aliweza kuifanya hiyo soundtrack.
Ndio,
Lakini pia Mr.
ndio, ndio.
Producer, watu wanatamani kujua changamoto ambazo unakutana nazo kwenye shughuli zako za production, lakini pia watu wanataka kujua mawasiliano yako na wapi unapatikana, na pengine labda unaweza kutudokeza kidogo na angalau namna unavyofanya kazi na watu, labda gharama na nini. Karibu sana.
Sasa gharama itabidi tuwasiliane, hatuwezi kutaja hapa.
Yeah.
Changamoto ni nyingi kwa sababu wasanii wetu hawapo serious. Una mtu umemfanyia ngoma kali, unasema kali, anaenda kuifungia ghetto. Sasa ile kufahamika wewe inakuwa ngumu kwa sababu ngoma inakuwa inasikika ghetto, anasikiza na washikaji zake tu.
Yeah.
Cha pili kwenye malipo, wasanii wetu ni wasumbufu kweli yani.
Yeah.
Yaani mpaka itokea amekulipa hela, mmezinguana kweli yani. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini pia mi nipo Mafinga, Iringa Mafinga, kaa vizuri afu Lumwago, sehemu moja maarufu kama kituo cha boda. Ukifika mitaa hii tu ukiuliza studio kwa Lasi, mtu yoyote hapa mtaani, hata mtoto anakuleta chap.
Okay.
Ndio, ndio.
Pamoja na changamoto ambazo unazipitia, pamoja na kwamba hili si muhimu, lakini sio muhimu, nini kinakufanya uendelee kufanya production?
Ndio, ndio. Mimi napenda mziki. Yaani hata kama sometimes huwa nafanya mziki kwa sababu napenda, sio kwa sababu ya pesa. Ila kwa sababu ndo mimi ndo maisha yangu nimejiwekeza huku, sinaga kazi nyingine, ni mziki tu. Kwa hiyo huwa nafanya hivyo hivyo, naamini siku moja tu labda kuna mtu atatokea serious tutoboe maisha.
Okay.
Ndio.
Tunakushukuru sana. Kwa labda kwa faida ya mtazamaji tukumbushe jina lako.
Naitwa Kelvin Emmanuel almaarufu kama Key.
Okay.
Ndio, ndio.
Hii ni Samauvet Media, Samauvet Film. Tukutakia kila la heri mtazamaji wetu. Kama wewe ni mgeni, tunaomba subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification au taarifa kila tunapoweka video mpya. Usisahau kushare, lakini pia kutia comment ili tujue tunaelekea wapi.